Nataka niwaambie, we are human beings. Sisi kama wanadamu tumetumwa na Mungu kuweka picha na kupaka rangi dunia ionekane ni mahali pasafi pa kuishi kulingana na makusudi ya Mungu ya mbeleni. Lakini kwa sababu ya upotofu, na ndio maana yake maandiko inasema msigeuzwe ama do not conform. Yeah? Msiige mfano ya dunia. Praise the name of the Lord. So kwa hivyo kuiga ni kazi ambayo inafanyika hata vile tunaishi leo, hata vile tunavaa mavazi. Hatuvai mavazi kwa sababu tunajua umuhimu wake. Tunavaa mavazi, wengine ni ya kufunika mwili, wengine ni ya kuonyesha watu, wengine mavazi yetu. Unajua mavazi inaongea. I want to tell you, dress addresses matters. Praise the name of the Lord. Nguo inaongea. Kuna mtu nguo zake zinaongea kwamba mimi ni mkahaba. Mnifuate. I'm heading this direction. Ndio unakuta mwingine amevaa vizuri, amevaa kama amevaa buibui. Unajua nguo ya Israeli si ya Waislamu. Hizo nguo Waislamu wanavaa ni ya Israel. Israel ndio waliambiwa wavae namna hiyo, wafunike mwili isionekane hata mguu. Sema amen. Hiyo ni kwa wadada. So mtu kama hiyo akienda hivi ni kama pori, ni kama msitu inaenda, ni kama kichaka inapita. Huwezi kumuona hata muda mrefu. Unasema tu, wewe niko sirito, ni kitu gani imepita, yani ni kitu imepita imeenda. Praise the Lord. Alafu akikuja yule amevaa nguo kidogo, nguo kidogo imemfinya, anapita mbele, unaona mtu anaangalia mpaka anainua vidole, wanywe ndio ni Mungu. Sema amen. Praise the Lord. Unakuta vijana ameshuka nywele, ameweka earrings na anapita hivi, kama hata mwanaume mwenyewe unaanza kujiuliza, hiyo ya tu, yani vitu imefanyika siku hizi sasa. Unaona mpaka aende, unaacha naye unasema okay, acha aende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kesho unakuta mama mzee amevaa trouser kama sweet gum, imemshika kila mahali na ana t-shirt nyingine na mwili yake. Najua mama wakiendelea kuzeeka nyuma yote inakuja mbele, so akikaa sasa na t-shirt akiwa na t-shirt na amekaa hivi na ako supermarket. Sioni vibaya kwamba tunavaa nguo. Unajua nguo ilitoka Western, ilitoka Italy. Manguo za kwanza ilikuwa kaptula na imetusaidia. Ilikuwa zamani nasikia kulikuwa tuna ngozi kidogo ya kufunika hapa mbele. Praise the Lord. Alafu kitu ya maajabu, roho ya usherati haikuwako. People were very disciplined. Lakini saa hizi hata baada ya kuvalishwa nguo inafika chini, mtu anatoa kufanya usherati. Hata baada ya kupatikana nguo mzuri, unashangaa watoto wetu tunawasomesha wajue kuishi maisha mazuri, wajue kuvaa mavazi mazuri. Ile nguo tulikuwa tunatupa, unajua zamani long ikiraruka magoti, jeans tunatupa, tunaona imeraruka. Kumbe siku hizi ukitupa inapelekwa kwa duka. Kuna mwenye university atakuja. Sijui watu wanasoma wakuwe wajinga ama wakuwe werevu. Na tujiulize tu. Praise the Lord. Kwa sababu kwa kichwa yako mzuri, msichana, we ni mweupe, una jeans imefaa ionekane nyama nyekundu hapa. What are you marketing? Do you know you are nonsense? You are so stupid. You are going nowhere. You are rotten. Praise the name of the Lord. Let me tell you, the grace of God, the Bible says, the grace has been revealed. The grace that brings salvation. It is in Titus chapter 2 verse 11 says, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men. Hebu soma kwa Kiswahili. Maana neema ya Mungu iwaokoe wanadamu wote imefunuliwa.
Sema amen. Neema ya Mungu, ndugu zangu, si ya kupata magari. Neema ya Mungu iliyofunuliwa si ya kupata mavazi mazuri. Neema ya Mungu iliyofunuliwa si ya kupata vyakula vizuri peke yake, lakini neema ya Bwana ambayo imefunuliwa ni ya kuleta wokovu kwa watu wote. Hebu sema amen. So grace does not qualify you to live and conform to another lifestyle. The grace that is revealed to us brings salvation. Somebody say amen. If you are safe, kama umeokolewa, kama umesamehewa, kuna jinsi utakavyotembea kama mtu aliyesamehewa. Praise the name of the Lord. Nataka nikuambie wale watu wote ambaye walifanya jambo fulani na wakaambiwa nenda usifanye dhambi tena, unafikiri anatembea namna gani? Sema amen. Praise the Lord. Imagine mtu amevunja kitu kikubwa kwa nyumbani. Nilikuwa naona kuna kijana tukiwa vijana wadogo, tukiwa tunatupatupa mawe, sisi tulikuwa tunachunga wanyama, tunapiga mawe akienda kwa kula chakula wenyewe. Yule rafiki yangu akapiga mbuzi akagonga hapa, mbuzi mkubwa, akakufa. Hey, alipokufa mimi ndio nilikuwa nasaidia, tunaambia na marafiki zangu, yani kwa ibe kunne. Eh? Nani tunamwambia wewe umekwisha, anza kukufa zaidi kabla hujashikwa, sababu si tunajua mama yako vile ako. Tukamkumbusha yeye ukali ya mama yake. Eh? Baba yao alikuwa mzee sana, lakini mama yake alikuwa wazimu na anakunywa pombe. Tukamwambia bwana, alikuwa anaitwa Kibrono, yaani tukikuona hivi tunaona wewe ukiwa umekufa. Praise the Lord. Akasema bwana mimi mnasema mnanimaliza, na akaanza kulia kweli mpaka akakuwa mgonjwa. Eh? Ameingia msituni anaendesha, yani ameharibika na hajashikwa, mbuzi yako hapo analala chini. Praise the Lord. Alafu kwa hii dunia kuna watu wa fitina. Tulikuwa na vijana wengine wameenda tayari mbio, wameenda kumstaki kwa mama yake. Mama alikuwa anaitwa Ludia. Lydia, nani fulani ameua mbuzi na huko huko chini mbuzi imekufa. Mama na, yani mbuzi yangu imekufa kabisa. Akasema si kuja twende. Praise the Lord. Sasa nani victim amesonga karibu na barabara huko mbali mbali na mbuzi. Sisi ambayo tujafanya makosa ndio tuko hapo kuhakikisha hii kitu imefanywa vizuri, investigation ya kutosha. We are going to show evidence. So alipofika mama akashikashika mbuzi mwenyewe kupindua, anapindua mbuzi, pindua pindua mbuzi kabisa, amekufa. Akaambia Kibrono, Kibrono, unajua umeenda? Kijana akasema najua nimeenda. Mimi najua nimekufa. Mimi najua mama unaua watu. Mama najua unaua watu. Sikuwa nagonga hiyo mbuzi kumuua. Ilikuwa inaenda kwa mahindi, nikatupa miti, bahati mbaya ikakufa. Mama kabisa nisamee. Mama anamwambia karibu, songa karibu. Hata anasonga, mama anafuata, wanasonga. Badala ya kusongea mama, anasonga anaenda wapi? Mbali, kwa sababu mtu anakuambia na anakuja na fimbo, songea hapa, unasongea. Si unasonga mbali. So mama akisonga hata anaongeza mguu mbili. Mama nisamee. Mama nisamee. Mama, praise the Lord. Mama akatuuliza, aligonga na nini? Mi ndio nikakuwa sababu alikuwa rafiki. Nikaambia hata sio kitu kikubwa. Nikaenda nikatoa miti ingine opposite na ile aligonga naye, nikijua alitumia mzito. Lakini nikaenda nikatoa kidogo, nikaambia labda mbuzi alikuwa mgonjwa. Akasema na ni kweli. Akaambia Kibrono, nimekusamehe. Akaambia ukweli kabisa. Akasema nimekusamehe. Mama akaondoka. Praise the Lord. So tukaendelea kubaki kuchunga mbuzi, si tunaendelea kulinga vitu, hata hatupi hata nyasi. Yeye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi hata kuinua nyasi kugonga kitu yote. Hata ndege ikipita hapo, mtu amekuwa muungwana, mkono imekaa vizuri. Praise the Lord. Tukachunga mbuzi, tukaletewa lunch. Amen. Akaona sahani yake imewekwa chakula. Akasema tu kwa kikali, anakanywa yuangati ama amenisamea kweli. Sababu bado ameniwekea chakula muuaji. Eh? Praise the Lord. Akakula ile chakula, hakukula vile nani mkulaji hiyo ndugu yangu alikuwa anakula ugali mzima mwenyewe. Lakini siku hiyo alikula kwota na akasema nasikia kuna vitu iko uchungu uchungu ndani ya tumbo. Kumbe aje.
Life without forgiveness is unbearable. So after ilipofika jioni, tunapeleka mbuzi, akaniambia nisaidie, enda nyumbani uingize hao mbuzi ndani na ufunge huko, sikanyagi. Kaambia sasa utaenda kulala wapi? Akaniambia na kwenu. Praise the Lord. Nikaenda nikasaidia nikafunga mbuzi. Mama akaniuliza wapi huyo kijana? Nikaambia mama amesema hawezi kuja hapa, bado anaogopa. Mama akasema nini tena na nimemsamehe? Si nimemsamehe? Ambia akuje nyumbani. Nikaenda nikamwambia mama amesema amekusamehe kabisa. Anasema wewe hujui. Mimi ndio mimi najua hiyo nyumba. Siwezi enda. I cannot go. Praise the Lord. Si hapo sio kwenu? Nikamwambia eh. So hujui kitu, mimi ndio mimi najua. So tukapeleka mbuzi yetu na ng'ombe tukafunga kwa nyumba yetu, tukaingia nyumbani kwetu. Tumekaa kwa vijana, tunapewa bench, tunakaa sisi wengi. Unajua watoto wameokoka ya ukweli na hawana shida. Tunakaa kiti moja. Hey, tunagonga gonga story. Hey, na huyu mjamaa siku hiyo ana story hata kidogo. A contribute na achangi, yani achangi na ajibu. Amekaa kuna very sad person. Praise the Lord. Kidogo mama akasimama kwa mlango. Mi Kiprono, yu Kiprono ako hapa. Hey. Praise the Lord. Ndugu akashuka kwa kiti akakalia chini. Ukamua si nilikwambia mama weza mea mtu kabisa na nataka kunimaliza. Praise the Lord. Praise the Lord. Mama akasikia akalia, akamwambia Kiprono. For the first time niliona mama yake akilia. Akasema, mbona unanitesa? Nimepoteza mbuzi, sitakupoteza. Mbona unanitesa? Kubali tuende nyumbani, nimekusamehe mwanangu ya ukweli. Na akamshika mkono. Akamshika akiongelesha mzuri njiani for the first time. Anamuongelesha mtoto wangu. Mimi sikuwa nakuja kukua. Hiyo mbuzi uko unapenda. Hata mtu mzima akigonga mbuzi ya kufaki. Hii mbuzi alikuwa na shida yake. So kwa hivyo wacha mbuzi aende, twende nyumbani. Sitakupoteza na mbuzi. Wakaenda. Si tukalala hata sisi tukimuombea maombi ya ile dunia. Toret Bruno. Ai, the first thing tomorrow morning ni kuamka mapema kwenda kuona Kiprono. Mambo ya mbuzi ilisahaulika, sasa tunataka kujua ndugu yetu aliishi namna gani. Praise the Lord. Tukafika kwao bado hajaamuka. Tukangojea nje mpaka saa 1 akatoka. Tukamwambia, ndugu, ilifanyika nini? Akasema hakunigusa, alikuwa anasema ukweli. Na mimi saa hizi hata leo sitembei na nyinyi. Mimi nataka nisaidie mama. Nifanye kazi nyumbani. Mimi nataka nioshe vyombo na hakuwa anafanyaga reform. Praise the Lord. Mimi siendi na nyinyi leo, sitaki leo mchezo. Mimi sichezi. Mama ameniambia nioshe vyombo, alafu nitafute mboga, alafu nikishamaliza kutengeneza mboga, mimi nataka nifanye kazi nyingine. Ile nyumba tulikuwa tunaishi hizo huko Marisafi ni ile ya kuweka matope chini. Inaitwa kukandika. Na ni kijana amemaliza mboga, amefanya mbio kuleta hiyo udongo. Anachanganya na samadi ya ng'ombe. Yeye ndio anatengeneza vizuri. Yaani akikumbuka dhambi anaona ni vizuri kabisa kufanya haki. Praise the Lord. Hallelujah. Mama yake alipofika jioni, mboga imeiva, vyombo imeoshwa vizuri, nyumba imekandikwa. Mama akamwambia, Kiprono, you are my true child. Nakupenda sana. Praise the Lord. Akafurahi sana. Tukaenda kutafuta jioni twende tuibe njugu. Unakuwa tulikuwa tunaiba miji, tunakula miji ya wenyewe. Tukamwambia ndugu huko namna gani? Akasema mimi niliwacha hiyo tabia. Siendi nje na watu. Bwana Yesu asifiwe. So akakaa vizuri, akakaa vizuri. Sasa tukamaliza karibu wiki 2 akasahau. Tumeanza ile tabia yetu, tunaenda ndege pamoja, alisahau hiyo. Sasa mama akamwambia, Kiprono, uko wapi? Ulisahau uliua mbuzi? Mjae, hey. Bwana Yesu asifiwe. Akiambia ulisahau uliua mbuzi. Ai, yeye, anakimbia mbio, anachukua jerrycan ya kwenda kuleta maji mtoni, anafanya kazi, anatafuta kuni. Bwana asifiwe. Kumpendeza mama ili mama asiinue tena issue ya nini? Mbuzi. Hiyo mbuzi ilitumika kwa mjamaa for almost 15 years.
Akiwa anafanya haki kwa sababu ya ile mbuzi aliua. Praise the Lord. Sababu alipata msamaha kwa kitu ambacho angefanya nini? Angepata msamaha. Nilikuwa nataka niwaeleze nini? Praise the Lord. Sometimes for people who understand salvation, there are some things you can never do. Praise the name of the Lord. And there are some things you can never be reminded. Kuna vitu haustahili kukumbushwa kufanya kama mtu kweli unasikia umesamehewa. Hata haustahili kukumbushwa kuhusu kutumikia Mungu, kuosha kanisa, kutoa sadaka, kufanya vitu vingine. Yani unasikia uoga, unasikia vile ni kama haungestahili. Praise be the name of the Lord. Manake maandiko inasema hatukufaa. Salvation that we have, we did not deserve it. Somebody say amen. It is not our right. It is not our merit. Haikuwa inafanyika kwa sababu tulifaa. So that usitembee, tumeokolewa kwa neema. Na neema hiyo iliyofunuliwa imeleta wokovu kwetu. Sasa kuna vitu hatutarudia kuvifanya, sio kwa sababu hazipo ama sio kwa sababu si za maana, ni za maana, lakini tukikumbuka aliyetufanyia kuna vitu hatutafanya tena. Na hata sihitaji pastor nikumbushe, ninajua mahali Mungu amenitoa. I know where God brought me from. Praise the Lord. Isaiah says, kumbuka mahali mlichimbuliwa. Bwana kumbuka mahali ulitolewa. Praise the name of the Lord. The people are doomed to repeat. Kuna watu wengi wako tayari kurudia ile kitu walifanya kwa sababu hawajui gharama ya kile wamepatiwa. Sema amen. Ungerudia amen nyingine. Hallelujah. So kwa hivyo acha niwaambie wapendwa. Glory be to God. It is hard to improve. Na nilisikia mtu hapa akisema msizoee. Don't be familiar with the things of God. Usizoee kabisa. Na usiwahi kuambiwa na kitu kwamba wewe ni bora kuliko mwingine. Unajua ni rahisi sana kuona vile praise the Lord, vile fulani hakuwa anaomba. Ulionaje na watu walikuwa wanafunga macho? Ni kwa sababu hata ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa ndiona. Wewe ni supervisor. When people are closing eyes to pray and you are able to see other people who are not praying. Praise the name of the Lord. God recently aliniongelesha mpaka nikawacha hata sasa hivi kutohukumu watu. Yaani mimi nimefanya uchambuzi ndugu zangu kutoka miaka 2000 ambapo kanisa linyamaza. Unajua kuna miaka kanisa ilifika ikanyamaza. Sijui mnaelewa Biblia ama mnasikia? Mnanisikia? Lakini wakati Yesu ametoka duniani, saa hizi ni miaka 2000 na saa hizi ni miaka 2000. Yesu alitoka duniani kwa 33 AD. Akatoka akaenda. Sasa ikifika saa hizi 2023, praise the Lord, itakuwa 2000 years exactly tangu Yesu apae kwenda juu mbinguni. Sema amen. Na sasa hizo miaka zilinyamaza, kanisa ilipotea, Wayahudi wakapotea, watu wakapotea. Hata hakuna mtu saa hizi wana family tree ya 3000 years ama 2000 years. Hakuna mtu anajua mahali ulitoka vizuri. Ni Mungu tu peke yake ndio anajua. Hebu sema amen. Sasa ukiwa wewe ndio prefect, supervisor ya kuchunguza watu wengine maisha yao, na ili hali hauna nafasi ya kuchukua nafasi yake. Leo usiku nimeenda nikaambia Mungu, nilikuwa ni kama nasumbuka kidogo, lakini nikaanza kuambia Mungu kuna watu wananisumbua. Mungu akaniambia anza kwanza, kwa sababu hata una masumbufu sana. Wewe mwenyewe ndio adui ya wewe. So kabla hujaombea watu wenye wanakusumbua, omba kwa ajili ya wewe. You are the major enemy of yourself. Pray for yourself. Nikaambia Mungu, forgive myself. Forgive me for myself. Forgive this enemy that is destroying my life. Nisamee Mungu. Then I deal with myself and become myself and myself. So the message of my prayer was only about myself. Ilikuwa ni kunihusu. Mimi ndio nilichangia. Mimi ndio maisha yangu ikuwe namna hii. Unajua kuna watu wengi wanasema kama sio fulani singekuwa na mimba. Unashangaa. Praise the Lord. Ulitegwa. Kama si fulani Singekuwa saa hizi mfupi. Alikugonga na nyundo. Yaani unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapenda kulaumu watu sana. Eh? Kama mimi si fulani ningekuwa na shehe mzuri. Sema amen. I want to tell you, there is nothing, hakuna kitu inafanyika pasipo wewe kuchangia. Na wacha niwaambie, spark ina attract chuma ingine. Sijui mnanielewa? Nome spark chuma ini alak. Spark inashika chuma ingine. Usichukue spark ushike naye miti haishiki. Sema amen. So mnapooana na mtu, ukiwa umeolewa na mjinga, ujue ujinga yako ya kwanza ndio ilivutia spark ikashikana pang. So ukiolewa na mjinga, ujue ni mjinga namba 2. Na kama sio mbaya sana ni ile chuma ilishikwa na spark. You attract of your same version. Praise the name of the Lord. The reason is this. Mungu anapotaka uende uombe mbele zake, don't carry anybody. Don't carry anybody. Be yourself. Mwambie Mungu nisamehe. Nisamehe mimi na nyumba yangu. Nisamehe mimi na watoto wangu. Unajua kuna watu wengi wanalalamika, hii watoto ndio walinimaliza. Hii watoto wamenimaliza. Huyu mwanamke amenimaliza. Huyu mzee ni shetani ametumaliza kwa nyumba. Praise the Lord. Listen, you are not uongei kuhusu vitu ambaye ni mageni kwa Mungu. You are not talking about the strange things. You are talking about what is common, what is known. Praise be the name of the Lord. And let me tell you one thing. If you use your energy to focus on your repentance, kutubu kwa ajili yako, kutubu kwa ajili ya familia yako, utaokoa vitu nyingi sana katika maisha yako. Hebu sema amen. Nataka nikuambie, unapolaumu na kufikiria mtu ambaye mnakaa pamoja naye ni mbaya sana. Inaweza kuwa we mwenyewe umemwambukiza ubaya ingine. Kama alikuwa na ubaya 20%, umekuja na 60%. Hiyo mtu hawezi simama tena. Yaani umemmaliza, una paralyze hiyo mtu. Kusimama hawezi simama. Sema amen. And I want to tell you, where there is mistake, the mistakes happen in relationships. Makosa nyingi hufanyika kwa njia ya mahusiano. Sema amen. Kuna uwezekano kwa mtu peke yake akiwa namna hii kwenda mbali sana. Haleluya. Niliona video juzi hapo ya Wahindi TikTok. Chui aliruka, alikuja mbio. Chui ni wengi huko, wanakula watu hata town na wataki kuua. Kama hiyo chui wajaribu wakuje, kwanza kwa wakale, hawatafikia jioni, kutakuwa na usalama. Praise the Lord. So huko India wanatembea, so chui ikakuja mbio. Amen. Mzee akajaribu kukimbia hivi, mama akamshika, akamwambia unaenda wapi? Akamshika mzee na nguvu, na mzee alikuwa ameangalia upande ule, na akamleta mzee mbele, ndio mzee sasa akulwe. Mzee anakulwa hapa uso na amemshika pamoja na mkono. Ile mkono mzee angetumia kuhandle huyu chui, mama amemshika naye yote hivi na amwachili na ajui amemshika mzee. Sasa mzee anakulwa uso, anagwaruswa, mama amemshika na anapiga nduru, ai, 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 ai. Mzee anakulwa. Mzee anasema kwara toka hii, na ameshikwa kabisa na mama kama chuma. Yule mama unaonaga ni kama plastic, akigeuka anakuwa solder ya kuchepea. Praise the Lord. Amemshika mzee vizuri hivi. Mzee anajaribu kufanya hivi. Mzee anakulwa tu. Kama sio polisi kufika kuja kumgonga chui, tayari mzee alikuwa ameraruliwa hapa kifua. Mama anaambiwa, mbona umemshika mzee? Akasema nimemshika. Oh, mimi sijajua nimemshika. Yeye hajaguaruswa, ni kidogo tu ameguswa. And I want to tell you this thing spiritually happens. You can be with somebody who is designed by the devil to ruin your life without you knowing. You are struggling, but somebody is holding you and holding you firm. Then now, because it is relationship, there is something that we call culture.
Kuna kitu inaitwa culture, mila, ambayo inatumika kwa kiwango kikubwa kwa shetani kutumia watu. Unasikia, kwa kikwetu watu hawakae namna hii. Kwa kikwetu sijui watu wanazikwa wapi. Kwa kikwetu watu wanaolewa namna hii. Kwa kikwetu mtu hawezi oa hii mtu. Yaani vitu kama hizo zinafanya kazi kupitia kwa kutojua, kusumbuka, kutumia kuumiza watu. Sema amen. Wacha nirudie leo niseme mahali hapa. Hakuna kwa Biblia ya ukweli kwa watu wakati watu wanahubiri ukweli, mahali ambapo inasema mtu asioe wanawake wawili. Hakuna. Lakini kuna mahali nasema kwa Biblia mtu anayetaka kuwa mchungaji, anataka kuwa mchungaji ama askofu ama semanzi, deacon, eh? Asikue ni mtu wa wake wawili. Kumaanisha ilikuwa ni ngumu siku hiyo kupata mtu wa mke mmoja, akasemekana ukitaka hiyo mtu tu, mkipata mtu mwenye ana wake wawili ana qualify kuwa bishop. Kama mimi saa hii sitaoa ya pili. Sema amen. Mimi ni bishop. Lakini ukitumia hizo injili kwa mali ingine utarudi nyumbani na Biblia bila kupata mtu. Sababu utaenda kwa Bukusu. Mtu ako na bibi tano na anawachunga vizuri, wanawavalisha skati blue yote. Amen. Anawalisha wote vizuri. Alafu unaingia, let me tell you, the word of God can be used to become bondage. This same Bible, hii Biblia inatumika kuwa kifungo mpaka watu maisha wanaona maisha ya kanisa ni complicated. Unasikia watu wanaambiwa, ulioa bila kufanya harusi, eh? Uliona kwa kitabu gani mali nani yule mwanamke anaitwa nani wa kwanza? Eve alikuwa amevaa nguo nyeupe, Na mchele zinamwagwa kwa kiwanja, yani chakula inapotezwa badala ya kuwekwa kwa sufuria. Ati sema amen. Nguo mrefu, neti, mzee na suti ingine sijui kuna mke huko, eh? Unaenda hivi mkicheza hivi. Kama unapatana mnaombewa, enda mara moja na mbio. There is no time to waste. Kwenda slowly hivi. Na watu wanaendelea kukula mchele wako huko nyuma, ng'ombe zako zinaenda. Praise the Lord. Eh? Una kibutulin, yani unakuliwa. Praise the Lord. 200,000 imeisha na unaenda pole pole. Eh? Praise, watu wanakula haraka, wewe una ndio huyu unaenda. Eh? Ati mnaenda kupiga mapicha ndio ifanye nini? Nimeenda nyumba mingi nimekuta mapicha iliyokuwa ya harusi. Naambia huyu ndio bibi yako, akasema ni ule ule ghasia. Huyu ndio ghasia tulifanya naye harusi, na huyu takataka naye pia akaenda. Sasa huyu ndio tuko naye saa hii. Praise the Lord. Alafu unamuuliza sasa, kati ya wale ghasia na takataka na huyu wako, anasema huyu ni afadhali. Haigaini. Hii ni afadhali kwa sababu tayari kwa yule nilikuwa nimeanza kukohoa. Sasa kwa hii sijakohoa hata kidogo. Akisikia tu anakimbia kuleta maji moto. Kimwangeto siku hakuwa anaamuka wale wa kwanza. Praise the Lord. Alafu wewe uko hapa unasema utaenda jehanamu. Jehanamu ni ya mama yako. Praise the Lord. It is good to live in a church where people are very well educated. We don't force things to happen. Usilazimishe vitu. Unajua kuna watu saa hizi wanasema nitafanya hii kitu kwa sababu after all I am nothing. Don't allow those things. Usiseme kwa sababu kuna watoto wawili uolewe na kila kitu. Bora tu wako ndani ya long. Unafikiria ni mwanaume. Praise the Lord. Hapana. Kama Mungu amekusamehe, tegemea ile msamaha, kuwa na kiburi na ile msamaha. Be proud of forgiveness that the Lord has forgiven you. Rejoice because of salvation that you have. Somebody say amen. Can you say another amen? Don't sell your dignity. Kama ulikosea mbeleni, usiuse haki yako ya msamaha ya saizi. Na kama Mungu amekuneemesha, unajua watu hawajuagi muhimu wa kitu yenye ako nacho mpaka apoteze. Sema amen. Praise the Lord. Hautajua umuhimu ya kitu ambayo uko nayo. Hallelujah. Unaweza kuwa saa hizi bado una records ya kuandika vitu mbaya mbaya ambayo inafanyika au haujajua. Amen. Kuna mtu akiona ile kitu uko nacho anasikia Mungu amsaidie afike hiyo kiwango.
Mtu anasema hii ndo kama ningekuwa kwa hii nyumba, nyumba ya mbao. Praise the Lord. Ningemshukuru Mungu. Kuna mtu amesema ningepata gari kama hii ambao umechoka nayo. Kuna mtu akishika hiyo gari atashukuru Mungu sana. Sema amen. Praise the Lord. Kuna mtu akiona mke wako, anasema Mungu, ndoke liko buti, hii mtu akianguka hivi piu, hii mke hii ajui kutunza. Sema amen. Yaani mtu anakuona vile unachapa mke wako makofi. Amen. Nachapa mke wako makofi, anashangaa. Mungu, si watengane. Praise the Lord. Na mkitengana tu hivi atakuwa barabara huko mbele kumwambia karibu dada. Usi atamshikia singenge mali ufanyage aingize mguu au utaona yeye tena. Sema amen. Eh? Praise the Lord. Kuna msichana alikuwa anamtesa mume wake. Anamnyima chakula, anamwambia kila kitu sababu ameajiriwa na posta, alikuwa anafanya kazi kwa posta. Anamtesa mzee sana. Anamwambia we ni mwanaume aina gani? We mtu una kazi. Unajua mimi naomba tu wacha nikuombee leo. Mungu akusaidie usiwahi kuoa msichana ako na kazi na hujapata kazi. Kama hujapata kazi, kaa nyumbani kwanza mpaka upate kazi. Sababu ukiwa mwenye ako na kazi, wanawake hawajaumbwa kulisha watu. Waliumbwa kujitengeneza na ni wachoyo, self-centered by nature. Amen. Eh? Ukikunywa maziwa ya mama hivi, mke yako hivi na unalama ndio anasema kile mimi ndio kibibi. Ona vile wazimu anatoa ulimi nje. Ajui chakula inatoka wapi? Chakula ya nani? They are not happy to see you eating. Praise the Lord. So pray. Pray that you will never. And I want to pray for all men who are my sons. I pray for you. Your wife will never provide for you. That is the prayer I'm praying for all my sons and believers. That is my ministry. May your wife never provide for you. Praise the Lord. Hata kama mke wako anapata mshahara 200,000, mwambie hiyo ni yako. Enda kula, enda ona flamingo. Mimi nitalipa bill zangu zote, na mimi nakuambia kwa kiburi, Mungu akusaidie. Unajua si Bwana Yesu asifiwe. Nakuambia seriously my friend. Sababu ukikula siku tatu, hata kama amekula yako 17 years, ukule yake siku tatu tu. Alafu mwambie nimeshiba, nakwambia nimeshiba. Atu. Ama mjui hii maisha nyinyi. Praise the Lord. That is my prayer. Praise the Lord. Hallelujah. Sababu akikulisha ni kama ni laana. It is not designed that way. Ndio maana yake Mungu alimuumba Adam kwanza. Na alipoumba Adam akamuumbia shamba. Akamuumbia shamba, akamuumbia matunda na akatengenezea kila kitu ikuwe ready. Kitu ya mwisho ndio ilikuja ya mwisho. Ni huyo. Ndio alikuja wa mwisho, kwa sababu angekuja bila hiyo, bila matunda, bila nini kwa shamba. Hey! Lakini Mungu alifanya kuhakikisha kwamba kila kitu, matunda imeiva, gurio, machungwa, lakwa, avocado, macadamia, kila kitu iko kwa shamba. Adam ni mwanaume. Sasa ndio mwanamke akainuliwa hivi, akaona matunda, akanyamaza. Praise the Lord. Usilete kwa nyumba ya mtu, atalalamika. Atakusumbua. Praise the Lord. So siku moja, mmoja ni hizo vitu ya Facebook tu. Mwingine akamwambia mume wake takataka. Nini nonsense. Wewe hii nguo ni yako. Huyu akamwambia huwezi kunitukana, I am a man. Akaambia you are a man where? Wewe ni mtu wapi? Wewe ni mwanaume ya nani? Hii nguo ni yako. Kila kitu ambacho uko naye ni yangu. Akamwambia lete simu. Akanyang'anya simu. Ndugu akamwambia mimi naenda bye bye. Kufika kwa mlango akaambia rudi kwanza, rudi. Kuja toa hiyo nguo, nguo ni zangu. Huyu akatolea koti. Akamwambia umesahau pia shati si yako. Toa shati. Ndugu akaona hii imekuwa dangerous. Akaamua kwenda akamwambia umesahau trouser ni ya wenyewe, toa.
Mtu sasa akabaki na kinyasa. Kaambia toa viatu pia. Sasa mtu alienda kama wazimu, anateremka kwa ghorofa, anaenda. Praise the Lord. Amen. Kumbe kuna mama ameishi karibu na wao, amekuwa akiona hii mtu. Ni mtu mzuri sana. Anaosha vyombo huyu mama, anatunza mtoto kama mfanyikazi, anaanika nguo ya hii mama, mama ameenda kazi, anafanya kila kitu mpaka anampigia mama jioni. Huyu mama alikuwa mtajiri kuliko huyu mwingine, milionea. Akawa anasema, kinyuri tunaweza pata wapi mtu kama hii? So wakati aliona amefukuzwa, akangojea afike chini, akatoa shati mara moja na akampelekea shuka, sababu hakuwa na matrosa, sababu hajawahi kuwa na mwanaume. Akamwambia usiende uji namna hii, ni aibu. Jifunike hii shuka na uvae hii kashati, itakusaidia kusitiri ufike mahali. Na pia hii pesa, akapatia pesa sijui ni elfu ngapi za huku, mapesa mingi. Enda ukifika mahali nunua nguo, nunua hata kakitu ili usiende na aibu. Na ndio hii ukisikia umepungua, ndio hii kadi, piga naye simu. Na nimeona pia hauna simu. Akasema yeye nimenyang'anywa yote. Akapatia mulika mwizi, enda na hiyo pesa ununue kadi na uweke credit, na ndio hii namba yangu, in case utakuwa umesikia umeishiwa. Unajua ndugu anataka kwenda lakini mguu haiendi. Kumbe nilikuwa nimekosea, nilienda nyumba house B na ningeenda A. Praise the Lord. So ndugu, praise the Lord. Akafika njiani, akaingia kwa hoteli, akakula, akanunua suti, akavaa, akanunua credit. Ana rafiki ya kumpigia. Rafiki sasa imerudi kwa ule mwenye alitoa pesa. Ehe, habari ya saa hii, unaendeleaje? Mama anamwambia niko mzuri. Ehe, hata mimi sijaenda mbali sana, niko kwa hoteli. Nimeamua nilale hapa ndio nikijipanga naenda. Mama akamwambia kuna shida yote uko nayo? Akasema hakuna sana, lakini nitalala tu hapa. Mama akamwambia nitakuja baadaye town, nitapitia nikuone. Walipopita waliongea. Huyu akaona sasa, ukicompare two animals, the one is devil and the other one is an angel. So when he compared, praise the Lord. Sema amen. Akamwambia we kaa kwa hoteli, hata ngaji umenipenda, lakini kaa siku tatu hivi ili jirani yangu asione nilikuwa nakunyemelea. Kaa tu. So ndugu akakaa, akaambiwa ongeza nguo. Ongeza nguo, we ni mtu, vaa vizuri. Simu ulikuwa na gani? Tecno 16. Akaambiwa nunua Tecno 24. Kaa vizuri. Praise the Lord. Ulikuwa na suti pia ngapi? 3. Ongeza ikuwe 16, 20. Vaa vizuri. Kaa kama mtu. Praise the Lord. Yaani ndugu sasa amewekwa juu mpaka akijisikia praise the Lord. Anasikia anaweza paa juu. After 3 days. Amen. Jirani anaona mama jirani yake wanakuja na ule nyang'au. Amevaa suti ya nguvu. Na hajaenda mbali, anaona hapo. Wanakuja wakiongea. Na wanapanga mpango ni kama kweli wanataka kuendelea. Yaani huyu anashangaa. Punya, huyu alikuwa adui yangu. Akaingia kwa nyumba, hata hawana haja ya kumsalamia. Huyu ndiye anamsalamia. Neighbor. Akaingia kwa nyumba. Na wanacheka kwa sarcastic laugh. Loving. So in a very short time, huyu mama akasikia hapana, I must kill somebody here. Akatoa panga. Akamwambia kama mume wangu arudishwe saa hizi, naua mtu saa hii. Ninaua mtu. Na ujue mimi ni muuaji. Akaambiwa jiue. Hatufungui mlango, uzuri mlango ilikuwa ya chuma. Akapasua dirisha. Akaambia kufa. Kwanza mwenye anamkejeli, ndugu ananyamaza huko anagonga soda yake juice ama inaitwa juice. Wamama wanapambana huko, ndugu anagonga soda na kuona Al Jazeera. Fio inagongwa bang, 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 bang. Ndugu anasema juice na Al Jazeera. Praise the Lord. Mama aligonga vioo, huyu akapigia polisi, akawekwa ndani, huyu afuati, huyu anaja. Musa akaenda namna hiyo. Kufika kwa upande ule. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akamwenda akakuta mdosi fulani, akamwambia huyu mtu wangu ni mtu anafanya kazi ya ajabu sana. Is a very nice person. Hawezi iba hata kipini. Na huyu hakuwa anamkomea namna hiyo.
Mtu akapelekwa na suti, akaonekana kweli si mwizi ya kipindi huyu, akaingizwa kazi. Kazi nzuri sana. Praise the Lord. Akasema Mungu asante kwa sababu, praise the Lord. Let me tell you, if you don't put things, am I talking to anybody today? Ama naongelesha story? If you don't place things in their correct place, you'll never know the value of those things. Am I talking to anybody? Usipoweka vitu mahali pao, hautawahi kujua dhamana yao. Sijui nimeongelesha mtu. Halo, kuna mawe ingine ama nuru, kitu ingine ilikuwa inatoa nuru. Na hiyo mawe ilikuwa inafanya kazi huko India wakati imerudishwa kwa hiyo sanamu, kwa kashimo ilikuwa hapo kwa sanamu. Nafikiri watu wengine wameona hiyo movie. So hiyo kitu ni kama diamond. Lakini ukitembea naye hivi haimuliki, lakini ikienda kuingizwa kwa hiyo shimo ya hiyo kichwa ya hiyo mama inamulika dunia nzima. So watu wote walipigania. Wakasema, for this community to have the light, we must take the diamond stone to where it belongs. Then they struggled, all of them. Sababu hiyo diamond ilikuwa imepotea. Wakatafuta mpaka wakapata. Walipopata wakachukua baada ya muda mrefu, baada ya umwagikaji wa damu, walipoenda tu kuingiza kwa hiyo kichwa hivi, mwangaza ikatoka peke yake. Kumbe hiyo kitu ilikuwa nuru. Nataka nikwambie leo, hamwezi fanikiwa hata kwa familia ya ndoa yako kama hamutawahi kila mtu kukaa kwa nafasi yake. Kama mzee atacheza nafasi yake, kama mama atacheza nafasi yake, kama watoto hawatakaa kwa nafasi yao, sababu hizo prescription zote ziko kwenye maandiko. Mume nawe kichwa ya nyumba yake. Sema amen. Na inaanza vizuri sana. Hakuna mume ambaye ni kichwa peke yake bila kichwa ingine. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 11:3 inasema kwamba as Christ is the head of a man, a man is the head of a woman. So it is order. And when that order is not observed, nothing works in the house. You pray a lot of prayers, but nothing works. I want to tell you, everything, don't just tell me that we are just fixing. You know, life of just fixing, life of pretending, you will struggle and suffer for nothing. That is why wazungu wengi hawapembelezi. Wacha nikwambie leo, the rate of divorce in America. Have you found it, Shem?
Inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo.
Kichwa cha kila mwanaume ni nini?
Ni Kristo.
Kama kuna mwanaume ana kichwa, ni mwanaume ana Kristo. Yo mwanaume ni kichwa malenge. Yo mwanaume ni kichwa mbovu. Yo mwanaume ni kichwa maji. Yo mwanaume ni kichwa bure. Mwanaume wote kichwa yao ni Kristo. Kama wanaume watakubali kunyenyekea chini ya uume wa Kristo, that is when they will be able now to be real men, real heads. Real heads are headed by Christ himself. True heads are headed by Christ himself. Hello? Uh-huh.
Na kichwa cha mwanamke
Na kichwa cha mwanamke ni mwanaume.
ni mwanamume.
Haitawahi kubadilishwa. Ukisikia mahali nyumba mama anaongea na base na mzee yako, unasikia mama chomege oamune na mzee pia hey, mama yoreme kabala hey, ah. Sema amen. Mali mama I want to show you practical things. Are you with me? Praise the Lord. May God help you as a woman. Listen, if you take today, kama mume wako ni mbaya, na uchague kama mwanamke kuishi kwa laini Mungu ambaye aliweka, it is either two things. Kama ukikaa mwenyewe kwa laini yako na hutaki kumguza mume wako na anafanya mbaya, ni vitu viwili inaweza fanyika. Either Mungu amuue, kwa sababu Mungu anaona hii kichwa akae mahali pake, auwe ama anamuokoa ndio akae nafasi yake. Ukikaa nafasi yako na mzee, ukikaa nafasi yako na ukuwe mzuri, na mama anamea pembe ya plastic ako juu yako, Mungu analeta slasher, atamfyeka mpaka aende mahali pake ama amumalize. Praise the Lord. Nilisikia kuna pastor alikuwa na mke mkali sana, na mume anamwambia okay, okay, okay. Yani mama anapiga kelele, mzee anamwambia oh, I'm sorry, please. I don't like noise. I don't like. Please forgive me.
Nilikuwa na ukifanya hivi. Praise the Lord. Unajua nimesikia kwa brain ya wamama kuna clad ya nagging moja. Wanaume wote hawana hiyo clad. Clad ni kitu kingine kama chembe chembe. So wanawake wako na clad ya kupiga kelele, nagging moja, wameongezeka. Mama akianza kupiga kelele ni style yao, ni kitu yao wako nayo, wako na clad. Ukikuta mwanaume anafanya njiani hivi ni kupunguza temperature na anaenda. Hey, usifikirie ametoka bure nyumbani. Hello? Alafu wanaume hawatoi taarifa. Lakini wadada kutoka, mumeona hii wasimu yangu. Unajua karibu leo atuangushe, karibu atue leo na gari. Eh? Yaani anaripoti kila kitu. Lakini mwanaume amechapwa makofi na mke wake, amekaliwa, amewachiliwa, amekaliwa, ameachiliwa. Unakuta tu bado anasema, "Hey, mayangu ndio ile hii. Hii dunia si mbaya sana, ni sisi ndio tunaharibu." Praise the Lord. So pastor akawa mpole sana, too much. Mke wake anampigia kelele, anamwambia, "Okay my wife, please forgive me. It will never happen again. Please, okay, forgive me." Mke wake anamwambia, "Umechelewa." Anamwambia, "Okay, please forgive me. I will explain, but it will never happen again. I was holding ABCD, ABCD, ABCD." Anamwambia, "Nisiwahi kukuona tena ukiongea na wanawake karibu na wanawake tatu na kwenda juu." Mke anamwambia, "Okay." Okay. Mzee anaenda anaomba, mama anafika amechelewa kwa maombi, anamwambia, "I don't want to see you again praying for 3 hours. Nini mnaomba? Ni mawe unaongelesha, eh? Kwani wewe sikia kwa dakika 2?" Nge, nge, nge. Mzee anamwambia, "I will reduce, mama, don't worry, I will reduce." Aka reduce kuwe 3 in 5 minutes. Mungu ulisikia vile mama anasema, sikia usikue kama mawe, sikia haraka, mimi nataka niende nyumbani. Anaenda nyumbani. Mungu anasema hata hujaanza kuniongelesha. Umesikia mama mke wako? Are you not a man? Praise the Lord. Then Mungu akatuma jirani akamwambia, enda ambia mwanamke vile ametesa mtumishi wangu, nimempatia siku 3 haokoke ama nimuue. Mama akamwambia jirani yako, unasikiaje hapa? Nyinyi watu maskini mnaonaga maono sana ya watu ambaye wanaendelea. Unajua usitabiri ukiwa maskini, wacha nikwambie leo. Ambia Mungu usinipe hiyo kipawa. Sababu hakuna mtu atakubali. Unatembea na mguu kama kuku na kanyaga chini ati Mungu ameni hata kale ya mamwaige. Yaani kuna vipawa zingine haiendi na mwili wako, ambia Mungu kaa naye kwanza. Sasa jirani alikuja na nguo imeraruka, eh? Ati Mungu ameniambia usivyokoka atakuwa. Akamwambia, kwani Mungu amekosa watu wa si angeanza na wewe kwanza? Sababu wewe unaleta hasara hata kwa hii dunia. Praise the Lord. Na mume wake alikuwa anasikia, akamwambia, "No, don't talk to people like that." Akamwambia, hapana, we need to pull people to where they belong. Tunaweka watu mahali wanakaa, wanastahili. So praise the Lord. Ikakaa nini, ikaisha siku 3. Sema amen. Mama hakuna kitu ilifanyikia, alichokiwa tu na chakula mdomo, ile chakula inaingia mahali mbaya, akakoa akakoa mpaka akatema damu, amepelekwa hospitali, kasemekana sijui imeingia wapi, anataka afanyiwe upasuaji, akurudi kwa theater. Na ujue yule ndugu alikuwa mwaminifu kwa huyu mwanamke, alilia sana, ni kama amepoteza kila kitu, na akasema sitaendelea na kanisa for 40 days, I will be mourning my wife. 40 days. So na kanisa ilikuwa imeisha, mama amemaliza kanisa, watu ni karibu 5. Mama alimaliza kanisa, akasema sitaenda. Ule jirani tena akakuja akamwambia, Mungu amesema nikikuona unalia nyumbani, enda kanisa uombe ile mazao ulikuwa unaombaga, huko ndio nitakutana na wewe. Ndugu akasema okay, nenda. Sema amen. Ndugu akakuwa mwaminifu. Kuna watu wameokoka ya ukweli. Nataka niwaambie leo, if we put everything in our lives to where it belongs, listen, you will not need to look for a white man to bless you. You will not need to work hard to be a blessed person. The problem we have, we have what we call disorder. Hello? Family dis.
Order. Hallelujah. Protocol is order. We have disorder in our families. That is the reason why we are not training our children to be good people. Our children, imagine, children we call Gen Zs. They are not just Gen Zs. They are untrained children who can just open their dirty mouths to insult the president. Don't think your child is educated because ameenda street anatukana rais. He's not educated. He's a cursed thing. He's going nowhere. Because children should obey their parents. And the Bible does not say only the parents, which is you and your wife. The parents are everybody who is the age of your father. Now, we have a country which has no order. Praise the Lord. Because you are driving a car and you are 35 years. Na unakuta watu wa 70 years unawatupia matope na kuambia wazee habari zenu. Eh? Na katumbo ingine imejaa mafuta ya minyoo. Eh? Ati habari zenu. Ati unafikiria umeenda mbali kwa sababu uko na gari. My friend, heaven does not respect materials. Heaven respect protocols. Mbingu inaheshimu ile kanuni waliweka. Sema amen. Usiruhusu na turuhusu Gen Zs, watoto wa umri ndogo, kutukana watu wazima. Hauruhusiwi. Hiyo simu itakuwa hiyo uko nayo kwa mkono, ambao ukiona mtu kwa Facebook unasema humbwa. Enda tahiri kwanza, sijui enda fanya nini kwanza. Who told you? Who told you that Luos should be circumcised to be people? They exist before even circumcision come. I want to tell you the truth today. Sikia, Abraham, kabla ya Abraham kutahiri watu wote hawakuwa wanatahiri. Sasa unakuja na tohara unafikiria ukiwa umetahiriwa huko na nini? Praise the Lord. Unafikiria ukitahiri hiyo kitu yako utapeleka kwa meza ya shule mtoto asome? Stupid. You are nothing. Let us change from our homes. Tuanze kwa nyumba zetu. Nataka niambie nyinyi, a good nations begin from the house. Taifa nzuri inaanza ndani ya nyumba. Sijui mnanisikia? Kama sisi wenyewe unanyamaza ati kwa sababu mtoto wako hayuko university. Unajua nilienda university kuhubiri, nikakuta wasichana wote wanatembea na nguo ile ingine, kinyasa ingine ndogo. Nikafikiria ni kwa sababu sisi hatukwenda shule, labda tungekuja hapa ndio tungeikaa namna hii. Watu wanatembea na vinyasa na t-shirt na hawana aibu. So universities are hell. I want to tell you, any system of education that does not teach fear of God is a satanic learning. Am I talking to anybody? The beginning of wisdom is to fear God. Fear God. Kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima, na wapumbavu udharau ushauri. Sema amen. Sikia ndugu zangu, hatuwasomeshi watoto wetu kujua kutusi, kujua kuchoma manyumba za watu, kujua kuchoma barabara. Tunasomesha watoto wetu kujua maadili, kujua vile Mungu aliweka vitu. Let me tell you, you cannot disorganize vitu ambayo Mungu alikuwa amepanga, alafu unafikiria utapanga tena. Hauwezi pangua vitu Mungu alipanga. Ati Mungu uliweka vibaya hii, wacha niweke hii, hii Mungu uliweka hii, hii uliweka hii, alafu unaambia Mungu utafanya nini? My friend, it will never work for you and God will never do anything. He will be silent. God is not a covenant breaker. Mungu sio mvunja agano. Unapoharibu vitu atakungojea mpaka mwenyewe urudishe kila kitu mahali ilikuwa. Anakuambia mnirudie nami nitawarudia. Kitabu ya Yakobo 4:8. Return to me and I will return to you. God hawezi kurudia watu kujilazimisha. Kama unakuwa kaidi, you live a disorganized life. Sema amen. You have disorganized yourself and you expect God to do a miracle. There is no miracle that can happen. Hello? Listen. Mimi najua kila mtu anataka muujiza hapa. Na wacha nikuambie leo. Mtu anaweza fundishwa ajue mahali pake mpaka mapepo sitoke peke yao bila kuvinywa mpaka utapike. Na msifikire mimi sio anointed. Nimeombea watu kutapika damu. Nimeombea watu mpaka wanachafua nguo kwa kanisa. Si waambie watu mama yako. Nimeombea watu wangapi? Niliombea mama anaitwa Alice akatapika damu gorogoro moja, nikajua tunaenda ndani.
Nilikuwa nafikiria amekufa. Namuombea tu in the mighty name of Jesus. Anatapika damu. Kumbe alikuwa mgonjwa sana hii mama. Akakaa, nikaambia kina Aaron, unajua tunaenda ndani. Patia maji mama azuie damu asitapike tena. Kuletewa maji ni kama sasa anasaidiwa atapike zaidi. Hata iko kwa video. So baadaye nikafikiria mama anakufa. Kumbe mama amekuwa mgonjwa, sijui alikuwa na nini kwa tumbo. Alipoenda hospitali akamulikwa hakuna ugonjwa. Mpaka wa leo mama anaweza kimbia riadha 100 meters. Alipona. Praise the Lord. Mimi nikikuombea saa hizi, nikukaribia hivi, nikuombee kwa jina la Yesu, hata hutaamuka, mguu utalewa, mguu utasikia umekwisha kabisa. Niko na upako ya ajabu. Lakini wacha niwaambie leo, mtu bila hata kuombewa akiweka maisha yake mahali iliwekwa. Hey, wacha niwaambie kitu moja, ukipeleka kifungu kwa kifuli ambayo inaingiana, do you need to pray? Sijui kama mnasikia nyinyi. Praise the Lord. Amen. Chirikiri ukipeleka kifungu ya ile gari yako, kifungu yake, na uhakikishe gari itawaka ama itawaka. Sasa kuna vitu ndugu zangu haihitaji maombi, inahitaji turejeshe. Restore order. Somebody say order. Shika mkono ya jirani yako ambia order. Wetangula amefika hapa. Order. Hallelujah. Sikia msichana, kama maisha yako unatumia vibaya, unafanya vitu disorderly. Disorderly things will come. Utazaa watoto ambaye ni disorder. Alizaliwa nje ya order. Wanaitaga outside wedlock. Sio outside wedlock, outside order. Ambia jirani yako outside order. Ukiolewa na kila kitu, unaolewa na kitu ambaye ni outside order. Na ukiolewa na kitu ambaye ni outside order, tayari unaishi kwa confusion. Na confusion ikiwa unaambia mama nataka twende juu, anakuambia tunaenda chini. Praise the Lord. Wakati unaenda kulala ndio anaondoka. Mama ananipigia simu ananiambia mzee wangu ni wa simu. Saa ile mimi naamka asubuhi ndio anafika. Na si Kenya, nje. Yaani mama amelala, wamelala na watoto vizuri, mzee hajakuja. 6 ya asubuhi ndio anaingia na macho nyekundu kama alichomwa moto usiku. Ndio anaingia, hataki chai, anaingia kwa kitanda analala. Analala mchana yote mpaka saa 9. Kufika saa 9 mama anatoka kwa kazi, hata ndio anaenda kazi. Na ni kazi ya usiku. That is what we call disorder. Nataka nyumba ambayo wakati unasikia kukunywa maji, hata mama naye anakuambia nikuletee maji, nilikuwa naenda kuleta yangu. Unaona sasa hapa malua ndio malua gasitini, hapa si mbali. Praise the Lord. Unasikia unasema nasikia kunywa maji, mama anakuambia nasikia kunywa sumu. Yaani ikuna, yaani amechoka. Alafu unafikiria ati kuna maombi, alafu ati unafikiria ukienda Mombasa utoe mbegu ya 7,000 Ezekiel atarekebisha na nyota. Hapana. Watu tusijidanganyane. Nafikiri ni mzee sana huyu mtu Reverend Rawaya. Nakuruga, both of them are 65. These guys are age mate here. Na wanaweza cheza muziki hapa nikiwaamsha saa hizi waimbie Mungu. Mungu awasaidie. Praise the Lord. Lakini kuna vitu wameona kwa hii maisha. Sema amen. Kwa sababu ya experience. Unajua ukirudisha hii jamaa leo wakuwe mangetai kidogo na wajue Mungu. Kuna vitu hawatawahi rudia. Kwanza kuna kitu hawatawahi kula the rest of his life. Wacha hata kurudia kuona hata hivi atatoroka. Ni ile nafasi hatuna nafasi ya kukua tena kidogo. Hey. Sema amen. Unafikiria utafanya hizo vitu ukirudishwa tena? Unafikiria utaona mama Goge tena hapa hapa Baraka? Hey! Arudie. Atachuna masikio na kusema unasikia? Hey! Sasa hiyo hakuna nafasi. Maisha ni maisha, haina reverse gear. Yote ni ya kwenda mbele. Kila siku asubuhi mbele. Drive tunaenda. Yaani hakuna nafasi ya kurudi kurekebisha. My friend, if God give you chance, if God give you this manual Bible, and if you are able to read it, and if you are able to restore yourself, make sure you don't waste as little opportunity that the Lord has given to you.
Praise be the name of the Lord. Some corrections. Correction nyingine ya maisha haina faida tena. Ukimwambia mama wa S3K, juu mnajua mama S3K ni wa mama wetu wakale waliotobolewa masikio. Mama ambaye kitinda mimba yake ni huyu ndugu. Alafu unamwambia mama, kwani ulikubali kuolewa na mzee? Atakwambia kama ungekuwa wewe ni mimi ungefanyaje? Okay, na sasa unataka nifanye nini? Na wacha niwaambie, kuna pepo ya kila kiwango. Demons of every stage and age. The people ambaye wako kwa hiyo age na hiyo mapepo, ukijaribu kurekebisha, hataona mzee ananiambia nini. Sio yeye, influence ya hiyo age. Huwezi rekebisha mtu. Age fulani huwezi rekebisha mtu. Sema amen. Na wacha nikuambie tu leo, kama utapona, but I know you are designed from birth. Ulidesigniwa vibaya ili utumike maisha yako, na maisha rahisi ya watu, kuishi maisha rahisi kwa watu ni kuweza kulaumu watu wengine. Wanadamu are designed by the devil to point fingers on others. Sijui mnanielewa? Nimesema nini? Wanadamu wamedesigniwa namna gani? Yeah? Ili usikie huko mzuri ni kusema ni nani fulani. Amen. Hakuna mtu ameumbwa kuwajibika. Kuwajibika ni nini? To take the responsibility. Kukubali kwamba for me to be where I am, I am the causer. Even if I have people ambao wamenisaidia nisame, walichangia kidogo, nilikuwa nimeanza kuzama. Sema amen. Lakini Mungu, nimeamua nitoke mwenyewe, niliingia mwenyewe. Na sitaki nitaje Mungu. I am dealing with you. Kama unanihurumia Mungu, ikikupendeza, nitoe mahali hapa. Na sitawahi kurudi mahali hapa. Praise the Lord. Ndugu wa Yusufu walimwambia Joseph, ndugu yetu, hatukujua tulikuwa tunafanya nini. Tulikuwa tunaona ni mchezo, tukakuuza, tulikuwa na wivu na tumekufanyia vibaya. Joseph akasema hakuna kitu mlinifanyia. Praise the Lord. You are blaming yourself for nothing. You did nothing. God himself did it. Because he saw today. Mungu aliona leo, akaruhusu hiyo vitu ifanyike. Land, nimesema kwa hii kanisa mara nyingi, jifundishe pia kukubali negatives. Learn to accept negatives. Praise the Lord. Don't learn to go to a place where you are only unaambiwa, mm, mm. You are, unaweza danganywa, unachelewa. Enda mahali unalimwa, ulimwe, umalize hapo uende hatua ingine. Si vizuri kukaa mahali unaambiwa mwa, mwa, alafu baadaye sasa unarudishwa huko kwa sababu hakuna stage hutapita. Praise the Lord. Niliambiwa na scientist, hakuna mtoto duniani, hata wale wanatengenezewa magari Japan. Unajua Japan walianza kutengeneza mtoto asiguze chini. Praise the Lord. Ndio asitambae. Akasema lazima. So kwa sababu walikataa kutambaa, walitumia mashine. Walipozeeka wakiwa na 100 years wanatambaa kwa lazima. Sasa mpaka wamalize ile, hakuna program utawacha katikati. Sema amen. Sasa sikia leo hii hapa. Either ukubali maneno yangu usikubali. Praise be the name of the Lord. I want to close by reading. Sikuwa nimepanga hii, but I close by reading the book of Matthew chapter 13. Hallelujah. Verse number 24.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. 26. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu?
Imekuwaje tulipanda mbegu njema, mbegu mzuri? Imekuwaje tumepata magugu?
Magugu.
Tares.
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Akawaambia adui ndiye aliyetenda hii kitu.
Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tuyakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
Acheni.
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie kitu kingine. Mnajua hata kuelewa mahubiri bado ni neema. Yeah? Do you even to know what the preacher says is grace? Hallelujah. Sasa sikia vizuri. Imesema ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu aliyeenda shambani akapanda mbegu njema. Na alipolala, watu walipolala usiku, adui akapanda magugu katikati ya ngano. Sema amen. Lakini wafanyikazi, inaonekana wafanyikazi walikuwa strong kwa kitu inaitwa discernment. Kwa sababu ndugu zangu, ngano na magugu sio rahisi kutofautisha. Sababu matawi zao, majani yao zinafanana exactly. Sema amen. Sijui nani amewahi kuona ngano na oats, ngano na ile bali ya kutengeneza bia. Real and counterfeits are close related. Real and counterfeit. Sijui tunaelewana? Real and counterfeit are almost the same, or they are the same. It takes the strength of discernment, scanning, spiritual scanning, to know what is not original. But generics, hello, sema generics, counterfeit. Praise the Lord. Mimi nataka tuongee na nyinyi. Sema tares, magugu. Wacha niwaambie leo, kujua magugu ati ni gugu. Hey. Hautawahi jua, utajua siku ile mbarika itapasuka. Sema amen. There are some things huwezi jua. Hata wakati unaolewa na mtu mbaya, huwezi jua. Ataongea Kifaransa, Kiureno, Kijerumani, yani utaona siku hiyo kila kitu ni safi. But as time goes, amen, as time goes, ndio utaanza kujua. Wacha niwaambie leo, sema amen. Mayai ya kanga na ya kuku na zinakongolewa kwa siku almost the same. Sijui mnanielewa? Mayai ya mwewe, adui ya kuku, inafanana na ya kuku. So mkulima mmoja alichukua mayai ya tai, eagle, mayai mbili akaleta akaweka na vifaranga vyake. Amen. Kuku akalalia kwa sababu kuku hawana shida. I want to tell you, kama wewe ndio mnyama, kuna kitu umeweka ambaye si ya kwako na unalalia na unaitunza. I want to tell you, you are brooding fibers. Unalisha ama una, I don't know how to say brooding kwa Kiswahili. Eh? Unalea kitu ambacho itakuja kukua. Don't just say that hata hii kitu inaitwa kindness. Don't be over kindness to anything that is God has not tell you to be kind on it. Sijui unasikia? Usisaidie tu kila mtu kwa sababu unasikia kusaidia watu. Hapana. Chunga sana. Uzuri yako na upole wako unaweza tumika ukuwe punda. Kwa sababu Biblia inasema Yesu hakujifunua kwa watu vizuri kwa sababu alijua nature ya wanadamu. Wanadamu ni watu wa kucheza na wewe. Hata Mungu leo akianza kutembea kwa town, watu waambia, king'okta Mungu, kumbe Mungu alikuwa namna hii. Kumbe Mungu ni bure namna hii. Mungu hawezi onyesha kwa mwanadamu. Anajua wanadamu. Wanadamu ni wakora. Wanadamu wanacheza na Mungu. Wanadamu wanaweza zoea Mungu vile tulisema saa hizi. So Mungu alijificha na alijificha kwenye roho na akajificha kwenye giza, hautawahi kumpata. Ili usije ukamcheza naye. Siku nyingine anaweza kufanyia kitu mzuri, kesho anakuchapa kofi na mkono mwingine. Mpaka unashangaa, Mungu. Mungu. Tutasema siku ile tutakutana.
Am I still talking to somebody here? Sasa sikia. Sio kwamba unajua kwa watu wakiona, sema amen. Praise the Lord. Watu wakiona wewe ni mtu nyepesi. Unajua kwa neiba yangu nikiwa bado nalewa, mimi nilikuwa ni mtu mzuri. Ng'ombe ikikufa ya jirani, mimi naenda kuitwa, John, kuja chinja hii ng'ombe na uzike. Mimi nachinja, nazika, namaliza. Tena punda imekufa, John, kuja buruta hii ng'ombe enda uzike barabarani. Mimi ndio mimi nazika ng'ombe. Umbwa sasa ikaenda paka paka. Mimi naendelea kwenda chini. Yaani watu hawafanyi kitu tena. Kazi yao ni John, kuja beba hii paka. Ndio mimi naenda na gunia. Na paka inanuka naenda tu. Praise the Lord. Wamenizoea vibaya. Praise the Lord. Na alafu anaongea, oh, igere atomona yo yanga mengo umbwa akikufa. Tafuta kijana Ameri. Huyo ndiye anajua kupeleka umbwa vizuri na kukusikia. Na anazika bure, aulizi hata shilingi. Nikaona wamezidi. So nikaenda nikaambia mwingine 100. Akaniambia wasimu. Sulizika ya fulani bure. Unataka kuzika yangu na pesa? Chukua umbwa uzike, kichwa mbaya wewe. Kaambia siziki leo. Kumbe amenizoea vibaya. Halo, nilikuwa nataka niseme hivi. Chunguza kabisa kama wewe ni kuku kichwa mzuri. Kama unalalia mayai ambayo ni yote. Inaitwa kuatamia. Kuatamia ni kulalia mayai, Kiswahili ya Tanzania ni kuatamia. Kama unaatamia mayai ambaye ni za kuku, usikue kuku mjinga unalalia mayai yote. Hata kazi yako ni kulalia. Na una defend na wivu yote. Unazuia mwewe. Praise the Lord. So kuku alilalia ni historia, akalalia mayai ya kuku na ya nini. Walipozaliwa akaona ule hawajui kutembea kama kuku wengine. Unajua mwe hiyo tai atembeage, anaruka. Kuku akaona ani aruani hii hawa ne tukuchu nilizaa kitu gani? Kuku akasema enu ya isuru labda watabadilika. Na wakuli vitu hivi chini. Anapewa chakula hivi, akuli mahindi, akuli mahindi. Anataka damu. Praise the Lord. So wakati wanaenda kukaa kwa mama yake, wanakaa kulali, kufunikwa wasipatwe na baridi. Anasikia mama anagwaruzwa, agwaruzi kidogo, anagwaruza ya ukweli. Mama anaangalia, hii ni adui gani anagwaruza namna hii? Kuangalia anaona wote ni faranga. Sema amen. Lakini anagwaruzwa na nguvu. Anasema okay, aisuru. Kesho anasikia kabisa anachuna usiku mzima amekulwa. Ai. Hii vitu sijui ni kitu gani. Kuku akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kutoa faranga yote na kukataa walale nje. So akakaribia, ndio akaona sasa ule adui moja anataka kuchuna, oh. Kumbe ni hao wawili ni maadui. Praise the Lord. Akaanza kuwagonga gonga lakini hakuwafukuza kutoka. Sema amen. Yule vifaranga wakakuwa wakubwa na akasikia sauti yao anasema kwik kwik kama kuku, na huyu anasema sauti ingine. But I can do nothing. Siku wakapata mabawa, wakaenda. Kufika mahali wanaenda kuripoti. Mahali tulitoka kuna kuku. Kuna chakula kila mahali. Sema amen. Praise the Lord. I want to tell you something today. You can be brooding something that you treasure, something that you think it is good. You might be living with a friend, you think it is a friend. Let me tell you, most of the people who are crying today, they are crying because of their friends. Are you aware of that? Most of the people who are crying, they are suffering because of their partners. Because you entertained, you brood, ulilea, ulifunika, ulitetea kitu ambao uliambiwa wachana naye. Amen. Nilisikia msichana alikuwa anaambia watu, mama aliniambia, majirani wote walikuja kuniongelesha. Sema amen. Watu waliniambia usiwahi shikana na hiyo kitu, usiwahi shikana na hiyo mtu, usifanye hii kitu. Lakini kwa sababu umekusudiwa mabaya, Mungu anasema msiguze. Wacha magugu na ngano ikae pamoja. Mimi najua watu wanafikiria ngano msituni. Hata kwa maisha Kuna kitu haiwezi tolewa tena. Sema amen. Sema amen. Ama aje saku maritimu. Unajua ukisikia saku na maritimu ni vitu opposite. Sema amen. Lakini mama nampenda sana. All the way from Moyale mpaka huku kwetu akapata maritimu. Na maritimu ni maritimu. Sema amen. Na sisi unajua hatutaki kuambiana ukweli. Hatutaki kuambiana ukweli. Si ni ukweli? Hatutaki kuambiana ukweli. Wacha nikwambie, ukiolewa na mtu wrong lazima utazaa watoto. Sio kwa sababu ati umeolewa na mtu wrong ati utakuwa tasa ndio izuie watoto izale. Watazaliwa wazimu kama yeye. Otieno wote ama Langat wote. Na akiharibika, huyo mtu akiharibika, unabaki na watoto ambao unazuia na unasema sitaki watoto waende mwewe. Ambao watakuwa wakikuchuna tu pole pole, mama. Vumilia mama. Nakuchuna kidogo. Na wewe ulikuwa unaona, unajua zamani tulikuwa tunaishi vizuri. Ilikuwa ngano bado iko kidogo. Sio zamani ilikuwa mzuri, ilikuwa mbaya lakini ilikuwa inafanya nini? Ijazaa matunda. Biblia inasema ngojea kwanza miti izae matunda ndio mtajua. Haijulikani kabla ya kuzaa matunda yao. Kwa sababu maandiko yanasema mtawajua kwa kupitia kwa nini? Haijulikani kwa miti, haijulikani kwa branches, haijulikani kwa matawi, itajulikana. Sasa kama itajulikana wakati wa matunda, unafanya nini hapa katikati? Hautafanya kitu. Tu tia uone. Ukisikia mke wako unanifanyia nini mbwa wewe? Hakuna kweli kitu utafanya. How I pray for you today in Jesus' mighty name. Anything that is in your life illegally, may God punish it. May God destroy it. Anything you are keeping that is satanic, may God destroy it. In the name of Jesus Christ. Lift up your right hand and say, Father, in the name of Jesus, anything in my life that is designed by the devil to destroy me in future, let it be destroyed now, now, in the name of Jesus Christ. Pray. Makapa yatole frere akadabir. Maye frele meokozila bralebe kanta. La brazo prolebe zanta. Limaraba lobo shikri la brolebe karobolo more bakadere. In the name of Jesus Christ. Mandere la brosia rabalaba kantara la brozikri la brolebes. Sarabala boria la brilebe kunta. Rele brezekre le brelebe bosikra. Le brezekre le brolebe bosinta. Le brezekre le brolebe. Sikia. Sikia kwanza. Huyo daughter in law, huyo bibi ama mke wa kijana yako hawezi fanya kitu saa hii. Haijafika wakati. Haijafika wakati. Hata unaona watu unaambia watu story, eh? My daughter in law aki hawezi pata mtoto kama hiyo. Wewe ndio hujui kitu na hujui. Wacha niwaambie leo, wanadamu sio patient, shetani ni patient vizuri. Shetani anajua kuinama. Shetani anajua kuvumilia. Mwito ino ende negilivyo. Akivumilia hivi. Anavumilia mpaka hata nyinyi mnaona hakuna makosa kwa nyumba. Siku ile your daughter in law amezaa watoto watatu na ameshika kichwa kijana wako. Anaanza sasa kutupa tu uchawi hivi. Tiara, tiara. Unasikia mama upande umefura, anaenda pasuliwa hapa, kesho tena hapa, anaenda pasuliwa hapa. Mnaona ni typhoid ya China. Ah, ah, ah. Ni hapa. It was manufactured here. Ilipandwa wakati waliripoti, hata wa manabii wakaripoti kwa Mungu, Mungu akasema wachana naye. Wachana naye. Mtawajua baadaye. Wacha niwaambie kuna kitu inaitwa spirit of delusion. Roho ya ukengeufu, roho ya kuchanganyikiwa. Watu wamekubaliwa. Hata wakati pastor ni msherati namba moja, watu unasikia wanasema, hey, pastor yetu asiguswe, haki yetu, pastor yetu, na ni msherati namba moja, kwa sababu mumerogwa tayari. How can you defend an evil pastor if you are not designed to be destroyed? How I pray today, anything hiding in your life, chochote kinachojificha, hata kama ni tabia ambayo iko kwako, inajificha, inangojea siku fulani, alafu ilipuke. Leo naamuru kwa jina la Yesu, kabla hatujaondoka hapa, ilipuke saa hii, lipuka saa hii, lipuka saa hii, toka saa hii, ambia atoke saa hii. Manifest now. Tell it to manifest now. Ambia jidhihirishe sasa. Jidhihirishe, toka saa hii. Toka, nataka nikuone. Mepa yo follow me kande. Merebe shukru lebrelebe sente.
Mera balabrusha kralabarabakante. Kila kitu kinachojificha. My friend, usiombei kitu kama unacheza, itakuja kukuangamiza. Kila uhusiano ambaye ni ya kishetani, uhusiano ambaye si ya Mungu, uhusiano ambaye imepangwa na ibilisi, uhusiano ambaye imekuwa design kistyle ili kuja kuniua, sitakufa kabla ya siku yangu. I will not die before my time because of somebody. I destroy, I destroy, I uproot it. Uproot, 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 uproot. I command you to uproot it. Sema Bwana, sema Bwana Mungu wangu, kwa jina la Yesu, ikiwa kuna kitu, tabia ama mtu ama chombo iliyowekwa ndani yangu, nyumba yangu na jirani, ili kuningojea kuniua baadaye, leo nitang'oa kabla ya hiyo siku. Ninaharibu saa hii. Hebu haribu sasa, haribu hiyo kitu, haribu hiyo kitu, break it. If it is satanic relationship, anything, anything attracting Satan, anything that is attracting evil, in Jesus' mighty name we pray. Sema Bwana, kwa jina la Yesu, kama kuna kitu kwa maisha yangu ambayo inavutia vitu mbaya mbaya ya kuniua, leo hii hiyo spark, hiyo kivutio ndani yangu ichomeke, chomeka, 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 chomeka kwa moto wa Roho Mtakatifu, chomeka by the fire of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Ghost. Get burned in the name of Jesus. Get burned by fire, by thunder. Nimesikia watu wakisema kabla fulani hajafika hapa tulikuwa na amani, alipoingia tu ametufuruga. Na kama tumejua anatufuruga, kwa nini akae? Kwa nini akae? Nilikuwa mzuri peke yangu, lakini wakati nimejiunga na fulani maisha yangu imeisha. Kwa nini uvumilie? Praise the Lord. Hata ile chipu boil inangojewa ikiiva, mali iko ikikuwa yellow, unachoma na kipini na unafinya itoke, hata kama ni uchungu. Leo hii kwa jina la Yesu, kila sema Bwana, kila mahusiano ambayo kutoka kwako ya kimapepo ambayo inaniumiza, leo hii kwa jina la Yesu ninaharibu, naharibu, naharibu. Can you destroy that kind of relationship? Destroy. Make a push. Destroy. Amarabula shika bralebebozanta. Say, my Father, in the name of Jesus, I pray today, if I am confused by manipulations of witchcrafts from my friends and my close enemies, in the name of Jesus, I untie my life. I untie my life. Nafungua maisha yangu. Nafungua maisha. Hebu fungua maisha yako. Fungua maisha yako. Nafungua maisha yangu. I untie my life. I untie my life in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I untie my life from wizards, from sorcerers, from diviners. I untie my life from witchcraft. I untie my life from women manipulation. I untie my ministry. Say, Father, in the name of Jesus. Are you tired? Are you tired? Say, Father, in the name of Jesus, if my position, mali ningestahili nikue, imechukuliwa na mwingine kwa sababu ya kutumia nguvu za ujanja na uchawi, leo hii ninapoinua mikono yangu ya kulia, ninadai haki yangu, ninadai nafasi yangu. Sema wachilia, achilia, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Achilia, achilia, mchawi achilia, mchawi achilia, wachawi achilia, wachawi waachilie, mchawi achilia.
Achilia nyumba yangu, achilia ndoa yangu, achilia biashara yangu, achilia watoto wangu. Mchawi achilia, achilia. Fire. Rakapapapash. Murende briselekru. Muronda burila karebilabo. Murinda rebela bobosika. Mazeprele bekolira bela. Mazeprele brele bekuntara. Mazoproli bilikantorila. Malipro lobrozia rabala. Malipro le breshere bresa. Melebre le brozikra lebro. Melebreze krelebre le beboshanta. Lebreze krelebre le bebozaida. Lebreze krelebre le bebozika. Lebreze krelebre le bebokunta. Lebreza labralimi kanto. Labrasaka. Achilia nyumba yangu. Achilia ndoa yangu. Achilia biashara yangu. Achilia watoto wangu. Achilia gari yangu. Achilia duka yangu. Achilia biashara yangu. Achilia career yangu. Sema wewe nyoka. Wewe nyoka uliotumwa, unaishi kwa nyumba yetu, umeua ndugu zangu, umemaliza wazazi wangu, umemaliza pesa zangu. Wewe nyoka, shika moto, shika moto, shika moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Nyoka, nyoka chomeka, nyoka, nyoka toka, nyoka toka, nyoka toka na uende. Let the snake pack it on the cover. Kaparo faliakada. Leka paparofikana. Le paparalofi. Nyoka toka na uende, unaenda. Nyoka anaenda. Nyoka anaenda. Anatoka. Nyoka ya kuzimu. Nyoka ya kifo. Maro le brosecre le brele bisacre. Le brosecre le brele bosecre. Le brele cro pro le besaida pro le besaida. Rebela bobo secre le brele bes. Shika tumbo yako na mkono moja ya kushoto, ingine uinua juu. Shika vizuri hiyo tumbo. Sema destiny limitation within myself. Sema kifungo ya kuzuia hatima yangu, baraka zangu, ufanisi wangu ambayo iko kwangu, within me right now, come out, come out, come out, come out. Command it out, command it out, command it out in the name of Jesus. Out, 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 out. That limitation, limitation from you yourself, command it out. Anything in me stopping me, say anything in me challenging me, stopping me, limiting me right now, as I pray in the name of Jesus, I command it out. Say out, say out, say out. Command it out, out. It is coming. It's going. It's losing you. Makapashoparo le parafade shikada. Le prelia broka shaka. Le prelia mazekre lebre. Le mere le bresa krolebre le besanto. Le brese krele. Sikia. Tuliongea saa hizi. Kizuizi iko ndani yako. Wewe mwenyewe ni adui ya wewe. Say anything in me blinding my eyes, deafening my ears, closing my heart, in the name of Jesus, as I stand here, in the name of Jesus, right now, say come out, come out, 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 out. Command it out, command it out. It's coming out. It's leaving you. It's coming out. It's coming out. It's coming out. Sema adui yote aliyetumwa kwetu kwa njia ya ndoa, ya uhusiano, leo hii kwa jina la Yesu, kabla sijafika hapo, sauti yangu ninanena, mtu yote kwetu uliotumwa kupitia kwa ndoa, kupitia kwa mahusiano, na umekwama nyumbani ili kuua watoto wangu, kuua ndugu zangu, kumaliza nyumba yetu, kwa jina la Yesu, sema unaenda, unaenda, unaenda.
Unaenda, unaenda, unaenda. Fire, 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 fire. Hey, hey. Ukisikia kijana yako amewacha mke yake baada ya hii maombi, ujue Mungu amekuokoa. Usifuate. Ukisikia ndugu yako amewachwa, msifuate. Hii maombi imejibiwa. Hakuna kitu mbaya itakaa kwa hiyo familia tena. Mtu hawezi kuja alafu makaburi zinajaa nje. Mtu hawezi kuja ndoa ya wengine inavunjika. Say by fire, by thunder. By fire, by thunder. Anybody came to my home in the name of relationship, in the name of marriage, in the name of Jesus, if you are designed by the devil to kill my family, before you kill me, before you kill us, you are going now. Say go. Get out! Get out! Get out! Command it out! Command him out! Command him out! Command him out! Let them go! Release them to go. Deliverance is taking place. From today, you will see things clearly. Hautakuwa unafanya guesswork. Kama ni biashara ni ile Mungu alipanga. Kama ni kazi ni ile Mungu alikupangia. Kama ni mahusiano ni ile Mungu alipanga. No guesswork. No guesswork. No guesswork. Say anybody ordained by Satan to bring me down, to destroy my career, to kill my business, to take away my potentiality. As I pray now, before I fall, you must fall. Say you must fall. You must fall. Go! Command it. Let it go. Let it go. Aende. A boyfriend, a girlfriend who is satanic design to come and kill your potentiality, to come and ruin your ministry. Ministry destroyer that is sent by the devil. Say you will never appear. I command you to disappear. Say disappear. Disappear. Command it to disappear. Let it disappear. Disappear in the name of Jesus. Disappear in the name. Sikia. Mimi nimeomba maombi mingi. Hiyo maombi ya kusema kwanda weri aktamiriene tilil. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kujeni muondoe shetani. Haifanyi kazi. Mungu aliniambia utatoa mapepo. Yesu mwenyewe alisema mtatoa mapepo kwa jina langu. Alisema hawezi kuja kututolea, tutatoa. Sikia, kama kuna kitu mbaya iko kwetu, singojee Mungu atoe. Ni nani na mimi nitatoa. Tell them I will uproot you myself. I will send you away myself. Hey, makote prelebe kanta. Munajua kutojua ni ugonjwa ingine. Ignorance is another. Ignorance is like equals to death. Auta, ni kwa sababu no, you are not designed to know. You are just designed just like that. But if you are serious with your life, listen, God will never come to chase away devils. God, Jesus himself will never cast out devil. It is you. You are anointed by Jesus Christ. Say, Father, anything killing me, destroying me, behind my back, without my knowledge, say by thunder and by fire, get out! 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 Command it out! Hey! Out! Say, Father, who is this person darkening the counsel of God behind my back? Anybody darkening the counsel, kila mtu nyuma yangu anayetia giza kwa ushauri wa Mungu juu ya maisha yangu ili kunimaliza, sikujui, lakini sasa unaondoka, unaondoka. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost. Hey, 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 hey. Omere lebe kovira makadabori alabakada. Lemere lebre kezebre lebe kontare la Brazil la bro lebe kanta. Lamro lebe kantare la brezikre la brelebe santa. Le brezekre.